Mapenzi ya kweli, maneno haya yamekuwa yakizungumziwa na kuimbwa, lakini je, ni nini hasa maana ya mapenzi ya kweli? Ni nini kinachofanya kuwa ya kweli na jinsi gani tunaweza kuyapata au kuyatunza? Kwa wengi, mapenzi ya kweli ni zaidi ya maneno tu, ni hisia zinazozunguka moyo, ni kujitolea na ni uwepo wa kila mmoja kwa mwingine, licha ya changamoto za maisha. Mapenzi ya kweli yanajengwa juu ya msingi wa kuheshimiana, kuaminiana na kujitolea. Hii siyo rahisi kupata, lakini mara nyingi huwa na nguvu ya kudumu kwa sababu ya asili yake ya kweli na isiyo na uzito. Kwa wengi, mwanzo wa mapenzi ya kweli ni uaminifu, ni nyakati za furaha na mapenzi yasiyokoma. Lakini kwa bahati mbaya, mapenzi ya kweli hayaji bila changamoto. Changamoto za maisha, tofauti za kipekee na maoni tofauti kuhusu mambo yanaweza kuleta mvutano.
Mimi napenda mtu kwa moyo wake, si kwa hela. Upendo wa kweli bado upo, lakini ni wachache wanaoujua.
Lakini mapenzi ya kweli yana nguvu ya kushinda tofauti hizo. Ni ukweli wa kusikiliza, kuelewa na kutafuta suluhu hata wakati mwingine unapojisikia umetengana. Katika mapenzi ya kweli, sio kila kitu ni rahisi. Wakati mwingine mapenzi ni juhudi, ni kuelewa kuwa mapenzi siyo tu hisia, bali ni kujitolea. Ni uamuzi wa kila siku kuendelea kuchagua mwingine, hata wakati mambo yanapokuwa magumu. Lakini ni nini kinachofanya mapenzi haya ya kweli kudumu? Ni nini kinachowafanya wapenzi hawa baada ya miaka mingi bado kuwa na nguvu ya mapenzi kama ilivyokuwa mwanzo? Kujali hisia za mwenzako, kumpenda mwenzako vile inavyostahili na kumwonyesha kwamba yeye ni wa kipekee katika maisha yake pale. Hapo utafanya kwamba mapenzi yale basi yaweze kudumu hata zaidi. Mapenzi ya kweli yanahitaji kujitolea. Kila mmoja lazima awe tayari kutoa na kupokea bila kutarajia kila wakati. Lakini kuna vipengele vinavyotufundisha zaidi kuhusu mapenzi ya kweli. Katika ulimwengu wa leo ambapo mapenzi yanaonekana kuwa rahisi na ya muda mfupi, mapenzi ya kweli yanahitaji uvumilivu. Tunahitaji kujua kuwa mapenzi ya kweli hayaji kwa urahisi, yanahitaji kujenga imani, kuelewa na kustahimili changamoto. Mapenzi ya kweli ni yale ya kila siku ambayo hayaonyeshi tu kwa maneno makubwa, bali kwa vitendo vya upendo kama vile kugawana furaha, kusaidiana na kujenga maisha ya pamoja. Lakini je, mapenzi ya kweli ni kitu cha kila mmoja wetu kutafuta? Je, tunaweza kujua mapenzi ya kweli wakati tunapojifunza kujiamini na kuwa na upendo kwa sisi wenyewe? Mapenzi ya kweli huanza kwa sisi wenyewe.
Hatuwezi kumpa mwingine kile ambacho hatujajiwezesha wenyewe. Kujipenda ni msingi wa kujenga uhusiano wa kweli na endelevu. Katika mapenzi ya kweli, kila mtu ana nafasi ya kipekee. Ni kupitia ukaribu wetu, msaada wetu na uaminifu wetu kwa wengine, ambapo mapenzi hayo yanaonekana ya kukua. Mapenzi haya ni yale ambayo yanatoa nguvu, furaha na matumaini. Mapenzi ya kweli ni zaidi ya maneno, ni vitendo, ni juhudi, ni mchakato wa kila siku, ni dhamira ya kujenga uhusiano wa kudumu na kwa pamoja kuandika hadithi ya mapenzi ambayo yatadumu milele.